Kivumbi cha michuano ya The Angeline 2025 chini ya udhamini wa The Angeline Foundation kwa kushirikiana na mtandao wa Yas, hatua ya mtoano ili kuzipata timu 8 zitakazocheza hatua ya robo fainali imetamatika leo katika uwanja wa Buswelu Sekondari baada ya kushuhudia mchezo mapema ulipozikutanisha timu ya Sports Charity dhidi ya timu ya kata ya Meko na mchezo kumalizika kwa timu ya kata ya Meko kuibuka na ushindi wa goli 1-0 na kutinga hatua ya robo fainali, huku mchezo wa jioni ulishuhudia timu ya kata ya Kiseke ikitinga robo fainali kwa kuibanjua timu ya kata ya Nyakato kwa magoli 2-0. Nahodha wa timu ya kata ya Kiseke anazungumza mara baada ya kufuzu hatua ya robo fainali pamoja na mikakati yao katika michuano hiyo.
Kwa majina naitwa Ramadhani Pius, nahodha wa Kiseke. Kwa upande wangu mechi ilikuwa ngumu sana kwa sababu wapinzani walikuwa wako vizuri na mashindano ni magumu sana toka mwanzoni. Lakini kikubwa tumefuzu, tumepata ushindi, namshukuru Mungu, hilo ni swala muhimu sana.
Kipindi cha kwanza mlionekana kuzidiwa sana, lakini kipindi cha pili mmebadilika. Pengine nini kocha ambacho aliwaambia?
Kipindi cha kwanza tulikuwa tunacheza pasi za karibu sana. Kwa hiyo kocha akatuambia ni ngumu kuwafunga kwa pasi za karibu, kwa wanatumiliki sana katikati. Kwa hiyo tukaongeza watu katikati, tukawa tunapiga pasi za juu kama wale walikuwa tunakimbia sana kutokea pembeni, na tumesaidia kupata magoli yote mawili na tumekosa nafasi nyingi sana.
Mmetinga hatua ya robo finali, pengine mnaiona wapi Kiseke sasa?
Naiona kwenye mabingwa, maana msimu ulioisha tulimaliza nafasi ya tatu. Sasa hivi tunachukua ubingwa.
Sawa, tuwazungumzie pengine wadhamini wa mashindano hayo, The Angeline Foundation pamoja na mtandao wa Yas. Toka mashindano yameanza mpaka sasa mnatinga hatua ya robo finali, nini neno lako pengine kama nahodha kwa wadhamini?
Tunashukuru sana maana wamesaidia sana vijana wengi. Muda huu kama huu watu walikuwa wanaenda kufanya vitu vya ajabu, lakini tunakuja kufanya mazoezi, tunacheza mpira, tunakusanyika watu wengi, tunakutana watu wapya, tunajenga mahusiano mazuri na watu. Kwa hiyo wanatusaidia sana yani. Mimi naomba tu waendelee kufanya hivyo kwa ajili ya kuokoa vijana wengi wasiingie kwenye matatizo mabaya ya makundi. Inatusaidia sana hivyo.
Tunaingia kwenye hatua ya robo finali, unawaambia nini mashabiki wa Kiseke?
Waje kwa wingi, tunachukua ubingwa.
Hapa naungana na mratibu wa mashindano ya The Angeline 2025 Bwana Charles David akizungumzia kuelekea katika hatua ya robo fainali pamoja na timu zilizofuzu katika hatua hiyo.
Kwa majina yangu naitwa Charles David, ni mratibu wa mashindano ya The Angeline Cup 2025. Siku ya leo tumekutana hapa ni kutoa taarifa tu ya mwendelezo wa michuano yetu ambayo imekuwa ikiendelea katika viwanja vyetu vinne. Na kimsingi siku ya leo tumeweza kukamilisha ile hatua yetu ya mtoano na tunaona tumeweza kupata timu sita zilizofuzu. Na moja ya timu iliyofuzu ya kwanza tunayo timu kutoka kata ya Kawekamo ambayo ni Kawekamo FC, lakini pia tunao timu kutoka kundi la wenzetu maafisa wa usafirishaji almaarufu kama bajaji, lakini pia tunayo timu kutoka kata ya Buswelu ambayo pia na yenyewe imefuzu, lakini pia tunayo timu kutoka kata ya Meko, lakini pia tunayo timu kutoka kata ya Kiseke. Kwa hiyo jumla ya timu hizi ukijumlisha, pia tunayo timu nyingine ambayo inaunda inakuwa ni timu ya sita ambayo ni kata kutoka kata ya Nyamongolo. Jumla ya timu hizi zimekuwa ni timu sita. Sasa hatua inayofuata mara baada ya kutamatika kwa hatua hii ya mtoano, tunakwenda kutafuta timu zingine mbili, na maana tutakuwa tuna best loser kwa ajili ya kupata timu zile mbili, kuhakikisha tunakwenda kupata timu jumla timu nane ili tuende kwenye hatua ya robo finali. Wakati tunafanya uzinduzi hasa wa mashindano haya, tuliweza kutoa vigezo mbalimbali ambavyo vitazingatiwa, lakini pia na mchakato wa kwenda kupata zile timu za best loser. Mchakato wa kwanza hasa kubwa kuliko tuliwaambia tutakwenda kuzingatia swala la nidhamu, timu iliyofanya vizuri lakini pia imezingatia swala zima la nidhamu. Lakini mbali na hapo tutakwenda kuzingatia pia, tutakwenda kuangalia timu iliyofanya vizuri katika viwanja. Tunajua kuna swala zima la point. Nje ya point tunajua unaweza kaichukua timu katika best loser lakini kumbe haina nidhamu, haikuonyesha nidhamu kuanzia mchezo wake wa kwanza mpaka mchezo wake wa mwisho, kwa sababu lengo ni kuona vijana wetu wanakuwa katika nidhamu, lengo vijana wetu kuonyesha wanaotuona wanaonyesha vipaji. Kwa hiyo tutakwenda kuzingatia hilo. Kwa hiyo wapenzi na mashabiki wa soka watarajie kuendelea kupata burudani, watarajie kuendelea kuona vipaji kupitia vijana wao ndani ya wilaya yetu ya Ilemela. Hatua ya robo finali hasa imepangwa kufanyika katika kiwanja kimoja tu, tutafanyia katika kiwanja chetu cha shule ya msingi Sabasaba. Kwa hiyo kama nilivyosema, ratiba yetu itakwenda kuanza siku ya Alhamisi. Wananchi wote wa wilaya yetu ya Ilemela na mkoa wetu wa Mwanza wajitokeze kushuhudia hatua hiyo ya robo finali. Kwa hiyo nitumie tu nafasi hii kuwakaribisha sana wapenzi wa soka ndani ya wilaya yetu ya Ilemela na mkoa wetu mzima wa Mwanza. Tumekuwa na utaratibu wa kawaida, mashindano haya yanakutanisha vijana, lakini pia kubwa kuliko mashindano haya mwaka huu, kwa sababu tunajua ni mwaka wa uchaguzi, mashindano haya yamekuwa yakitumika hasa kutoa hamasa kwa vijana kushiriki uchaguzi, na tunajua Oktoba tunao uchaguzi, lakini pia wananchi wetu wa wilaya ya Ilemela kuhakikisha tunakwenda kuchagua mheshimiwa Rais, tunakwenda kuchagua mheshimiwa mbunge, lakini pia tunakwenda kuchagua madiwani. Kwa hiyo nitoe rai kwa wananchi wetu wa wilaya Ilemela kujitokeza kwa wingi siku ya Alhamisi. Tunakwenda kuanza hatua ya robo fainali katika kiwanja chetu cha pale Sabasaba. Kwa kweli vijana wanaonyesha wana morali, vijana wanaonyesha wana vipaji, lakini pia vijana wanaonyesha wanayo hari. Kwa hiyo tujitokeze, na nitoe rai pia kwa wadau mbalimbali wa soka waweze kujitokeza. Kwa kweli tunao vijana ambao wana vipaji, wajitokeze kwa ajili ya kuselect vijana watakao kwenda kutumikia katika vilabu mbalimbali. Lengo hasa la michuano hii wakati inazinduliwa hasa na mkuu wetu wa wilaya iliweza kutolewa, lakini pia alikuwepo mkurugenzi wa The Angeline Foundation ambaye ni Daktari Angeline Mabula, aliweza kusema ni imekuwa ni muendelezo kuhakikisha tunaendelea kukuza vipaji, tunaendelea kunoa vipaji, kuhakikisha tunaendelea kupata vipaji ndani ya wilaya yetu ya Ilemela watakao kwenda kutumika ndani ya klabu zetu, lakini pia nje ya nchi yetu, kuhakikisha inaendelea kuliwakilisha vizuri wilaya yetu ya Ilemela na mkoa wetu wa Mwanza na taifa letu kwa ujumla.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.